KASACO TV, we make it happen.
KASACO TV, we make it happen. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa KASACO TV, tuko naye hapa Saddie Brown kama ilivyo ada kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba wiki hii, tuko naye Saddie Brown. Tutakwenda kupiga naye story na kujua nini kinaendelea kutokana na wiki hii hapa alivyokuja kwa spidi kali sana. Yaani ukiangalia ngoma yake ya Odema ilivyokuja na hizo spidi huwezi kuamini, na tukaona so poa kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba tukamuita aje hapa aje kubamba pamoja nasi kupitia KASACO TV. Na ngoja nianze kwa salama fu, mengine nitakuja kukujuza kutokana na ngoma ambazo tuko nazo leo. Ni ngoma 11. Nitakuja nikukuletee vitu vyote ambavyo viko hapa. Pia tuanze kwa salamu. Mambo vipi?
Niko poa mzee, kama kawaida.
Inakuaje? Saddie Brown, ni nini ambacho ulifanya, yani ulitegemea kutoka kwa Odema labda?
Ya, Odema nilitegemea, yaani nilifanya na nikajua ile ngoma itakuwa vile.
Ndio.
Ya, cause niliandika mimi nikasema hii ngoma itakuwa hivi.
Ndio.
Kwa ni matarajio yangu ya ngoma kuwa hivyo.
Ndio. Ni baada ya muda mrefu sana, sababu ilikuwa ni nini eh? Kwa umekaa muda mrefu kimya, alafu tunakuona umerudi na Odema na vitu kama hivyo.
Ya, ukimya wangu ulikuwa unasababishwa changamoto ya management. Mwaka jana nilikuwa sina management. Nimeanza kazi mwaka huu kama unavyoona.
Ndio. Kwa upande wa management kuna mabadiliko yoyote ama vipi?
Ya, mabadiliko yapo.
Ndio.
Ndio.
Na kuna moja kati ya watu ambao tulikuona naye mdada Beatrice kama sijakosea jina, ni moja kati ya madada ambao wameshafanya vitu vingi sana hapa. Tukakuona naye kwenye ile ngoma, tulivyomuona location tulifikiri labda kwamba ndo na yeye ameweka neno mle ndani, lakini tukamuona ameishia kwenye video vixen. Nini kiliendelea?
Ya, nilimshirikisha awe video vixen wangu kwenye ile ngoma cause ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Ya.
Wakati umepata hii management ya kumcheck nini, mwanangu njoo tufanye huku.
Sikumcheke.
Ndio.
Ndio.
Kwa wewe utakia afanye kazi ama yeye ndo ana idea za kufanya kazi tena?
Anazo idea za kufanya kazi ila management bado hajapata mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na kwa upande wako ngoma hii ya Odema sasa, ulivyoiachia, mategemeo yako ilikuwa ni kufanya vikubwa, lakini comment gani ambazo umekutana nazo labda kidogo zitaka kuvunja moyo?
Comment zipo nyingi sana za kunivunja moyo.
Yeah.
Sio eti kwamba zinanivunja moyo, zinazidi kunipa nani moyo ni focus zaidi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukafanya kitu bro, ukafanya kitu kwa ukubwa, lakini sio wote ambao watakubali.
Yeah.
Ya, lazima ufanye kitu chengine ambacho wale ambao walishindwa kukubali kwenye hii ngoma hapo wakubali ngoma nyingine ambayo inakuja hapo mbele.
Yeah.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na mwaka jana labda tujakuona kwenye kipengele chochote cha tunzo, shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa sikufanya kazi mwaka jana. Ndio.
Lakini kama ungefanya tungekuona.
Lazima ungeniona, ndio.
Yes. Na tunzo za mwaka huu zimetolewa, wapi ambako wewe unaona kama hii tunzo kidogo imeenda kimakosa?
Hakuna tunzo ambayo ilienda kimakosa.
Yes.
Yeah.
Kila kitu uliona kilienda sawa.
Kilienda sawa vizuri.
Watu wote walistahili zile tunzo ambazo walipewa. Au kuona nini nini zile?
Mimi siwezi nika comment kwenye tunzo, yani eti niseme hii imeenda vibaya wakati mimi sikufanya kazi.
Ndio.
Ndio.
Okay, lakini hata kwenye kuangalia tu kwamba zile tunzo si ulizisikia, uliziona watu wamepewa na vitu kama hivyo.
Ndio niliziona.
Uliona nani alikuwa anastahili na nani alikuwa hastahili?
Yaani walivyopeana tunzo walipeana sahihi.
Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Ngoja nikurudishe mpenzi mtazamaji wa KASACO TV kwenye ngoma zetu sasa hizi 11, na tutamrudia tena Saddie Brown kwa baadaye kidogo. Namba 11 leo itakuwa ni ngoma ya Osma Pochi ambayo ni Cha Wote, ambayo imeachiwa March 9, 2024 na mpaka muda huu ina like 12 na viewers ni 26. Namba 10 wiki hii hapa ni ngoma ya True Music ambako wanasema tafuta chako, ambayo imeachiwa Machi 8, 2024 na mpaka muda huu ina like 154 na pia ina viewers 615. Na namba 9 ni ngoma ya Kiriwi Bisoshi ambayo inaitwa Anatuona. Lakini hapa nitakuja nije nikukwambie kitu kikubwa sana, na nafikiri wiki zote hizi mbili tulikuambia kuhusiana na event ya EP ya Nyago na imefanyika jana ambako kumeachiwa ni ngoma tano ambazo hizo ngoma tano Iza Shine ana ngoma moja, Dogo Zuu ana ngoma moja, Bob ana ngoma moja, Nyago ana ngoma moja. Na ngoma yao ya wote kama Kiriwibi Soshi ni ngoma ya Anatuona ambayo iliachiwa hiyo jana. Mpaka muda huu ina like 328 na viewers ni K1.6. Na namba nane hii ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo zimenishangaza sana, ni ngoma ya Dick Real ambayo inaitwa Biabololo, ambayo hii ngoma imeachiwa kwenye account ambayo tulikuwa tuitegemee, inaitwa Mr Anata na vitu kama hivyo, lakini hatukuelewa nini kinaendelea, lakini tumeijumuisha maana imeongelea mambo ya hapa na imeachiwa kwa mazingira ya hapa kwetu, lakini ilikuwa kama mshangao kwa upande huo. Na nikujuze tu kwamba ngoma ya saba ni ngoma ya Favor Music ambayo ni Shida Zenu, ambayo imeachiwa March 8, 2024 na mpaka muda huu ina like 46 na viewers ni K2.3. Na ngoma ya sita ni ngoma ya Malvo Yedede featuring Follow Bugatti ambayo ni Wapo. Ngoma hii imeachiwa March 10, 2024 mpaka muda huu ina like 338 pia na viewers ni K2.4. Na ngoma ya mwisho, turudi tena kwa Saddie Brown, ni ngoma ya Bembe Stars ambayo ni Mama wa Kambo, imeachiwa March 9, 2024 mpaka muda huu ina like 16 na viewers ni K2.6. Saddie Brown, turudi kwako. Odema, umesema ulikuwa unatarajia mambo makubwa sana kwa upande wako, lakini ni kipi ambacho sasa tutegemee kutoka kwako mwaka huu?
Kama nilivyosema mwaka huu nimekuja kivingine, nimejipanga. Ya, pia sikuja kivivi tu, yani lazima niwe nimejipanga nyuma. Tuna kazi hivi soon, kazi kubwa kubwa. Yani ni mawe. Yani kifupi mwaka huu nimekuja niko tofauti sana ya.
Kwenye hizi ngoma zako labda kuna collab ngapi sasa?
Ni ngoma zangu peke yangu.
Zote hizi?
Ya, ndio.
Wewe utegemei sana kwenye collab, ulikuwa muda mrefu kimya nini na vitu kama hivyo?
Sio kwamba sitegemei sana collab.
Yes.
Collab ni kawaida sana. Tunagawana mashabiki, tunasaidiana ya. Lakini bado sijafikiria kitu kama hicho.
Ndio.
Ndio.
Na kwa upande wako sasa, wale wenzako tuliowaacha nini wameendeleaje au ndo wenyewe wamefeli?
Wale wapo wanafanya kazi sasa hivi.
Yes.
Ndio.
Saddie Brown, labda mtu anaweza kataka kujua sababu za wewe kutoka kule na kuhamia kuanza kufanya kazi mwenyewe.
Kule sababu ni nyingi sana ambazo zilitoka kule. Yaani unaelewa kundi inakuwa na changamoto nyingi nyingi sana. Alafu pia management kuna kipindi ilisuaga kule. Ya, mimi nikatokaga hicho kipindi. Au nikakaga kimya. Au wakapata management tena wakaniita, nikamwambia mimi nitakaa kwanza hivi. Nikaishi muda hata mwaka sijui na miezi mingapi hivi. Ndio nikapata tena management. Yeah.
Baada ya hii management kuja sasa, kuna kipi ulichowaambia? Mimi natakaga management ambayo iko hivi na hivi na hivi.
Kuna chochote mzee.
Yes. Ni kufika tu na kuomba kazi na nini na mnaanza.
Tuanze kazi. Kazi ni kazi tu.
Yes.
Kazi zinasababishwa na mwimbaji mwenyewe.
Yes.
Ana focus vipi? Usiangalie management ifanye hivi na hivi na hivi. Wewe una focus vipi kwanza? Yeah.
Management nyingi zinakuwa na ile imba ngoma ya hivi na hivi, kwa upande wako hii imekaa?
Hapo sasa management inakuwa na boa. Kuna pendekezo na kuambiana.
Yeah.
Yeah, labda alete pendekezo. Yeah, hiyo inakuwa ni fresh zaidi.
Ndio. Kwa upande wa management yako hizi pendekezo zimeshafika mama?
Bado.
Ndio.
Yeah.
Hivi unaona ni nini ambacho kinafanya muziki wa hapa kwetu kuyumba kwa upande wako labda?
Oh, muziki wa hapa kwetu ulikuwa na yumba, lakini sasa hivi tunaanza kuja kidogo. Ya, ni kwa sababu tulikuwa hatu focus. Tulitegemea ni vile vitu vya zamani, unatoa ngoma moja kwa moja inaenda. Yeah. Tulishindwa kuelewa kuwa ngoma, nani kipindi cha ngoma kutrend, kunakuwa na kipindi cha ngoma kushuka pia, ili sasa tu focus. Hapo tulichanganyikiwa kidogo wasanii hapa kwetu, tukakaa kimya. Sasa naona kujigundua kunaanza sasa hivi.
Yes.
Ndio.
Mwaka huu watu walianza na zile mapiano piano, kwa upande wako kuifikiria hichi kitu?
Mimi na uimbaji wangu tofauti sana. Ya, ikifika tu piano tunapiga. Ndio.
Na labda kwa upande wako sasa Saddie Brown, ni ngoma nyingi ambazo ushafanya, kolabo nyingi na nini. Umesema mwaka huu hakuna kolabo ambayo unaitegemea kwa hivi karibuni, lakini tutegemee yupi ambaye ukifikiria kufanya naye kolabo atakuwa ni msanii wa kwanza kumface?
Au sijamfikiria msanii wa kwanza kumface.
Yes.
Ati nikifikiria nitakuja kuambia tena.
Yes. Okay, vizuri sana Saddie Brown, tutegemee nini sasa? Mziki wako ulikuwa umerudi nyuma, umerudi hivi, umekuwa na management mpya na nini na mashabiki sasa wachukulie nini kutoka kwako?
Mashabiki wachukulie tu uzito mkubwa ambao unakuja hapa wa Saddie Brown, na hisi washaanza kuona mabadiliko. Ya, ndio.
Okay, Saddie Brown ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana na kwa upande wako sasa mameneja wafanye nini kwa upande wetu, maana kuna wengi wanasema muziki unayumba kwa sababu ya mameneja.
Da, mimi hapo kwa upande wangu sidhani kama muziki ulikuwa unaimba kwa sababu ya manager. Ulikuwa unaimba kwa sababu ya si wasanii wenyewe.
Sasa Odema hii comment gani ambazo zilikuvunja moyo baada ya kuiachia hii Odema?
Komenti kidogo sikumbuki, labda niangalie tena. Ya, sikumbuki ila zipo nyingi. Ukifuatilia kuhusiana na comment utaona kule comment mbaya na nzuri ya ndio.
Na kwa upande wako sasa, baada ya kuziona comment za kukuvunja moyo, nini kilikuja moyoni kwako?
Kilikuja kwamba nizidi kufocus ili wale wengine ambao walichukia kazi yangu wafurahie. Si unajua unaweza ukaandaa kitu kwa ukubwa sana ukafikiri wote watakubali, kumbe kuna wengine hawajakubali ile kazi. Ili sasa wakubali ile kazi, focus zaidi hapo. Ndio.
Okay, vizuri sana. Ngoja niwarudishe watu kwenye event zetu pia na ngoma zetu za wiki hii hapa ambako nikukumbushe kwamba tu hongera zende kwake Ladi, mmoja kati ya vijana ambao wanapambana sana yani kupewa tunzo yake ya wiki ya mwezi ambayo ilitokea kwenye Kasaco TV na kupewa certificate yake. Ngoja niseme hichi hapa ambako ilibamba sana mtandaoni. Pia ni hongera sana sana kwake sana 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 kijana huyo hapa ambaye kidogo anakuburudishaga na kuhabarishaga na vitu kama hivyo, ambako mwezi huu wa nne, sorry, mwezi huu wa tatu alikuwa ni presenter ambaye alipewa tunzo na kampuni yake ya Kasaco TV kama best presenter wa mwezi huu hapa, ambako pia kulikuwepo genge kama genge wiki hii hapa ambako waliachia event yao pia kule na yenyewe ilipita kiusalama zaidi. Pia kuna mambo mengi tu nitakuja nikujuze. Ngoma yetu ya nne wiki hii hapa ambayo ni ya Follow Bugatti featuring Ibra ambayo iliachiwa, inaitwa Salome, iliachiwa Machi 4, 2024 na mpaka muda huu ina like 481 na viewers ni K2.8. Namba tatu ya wiki hii hapa ni yake Saddie Brown tuliye naye hapa leo kwa Zilizobamba wiki hii hapa ambako iliachiwa Machi 7. Saddie Brown inaitwa Odema, iliachiwa Machi 7, 2024 na mpaka muda huu ina like 473, pia ina viewers K3.9. Na ngoma ya pili wiki hii hapa ni ngoma ya Wanyaturu Kwaya ambako hii ni Safari Njema Dechike, na ilikuwa ni ngoma tu ya kumshindikiza Dechike kama event na pia, na hii inaweza nikakukumbusha kwamba wiki hii hapa tuliachwa na mmoja kati ya makomediani wakubwa wa hapa nyumbani Dechike, na alijielekeza huko kwao na watu Amin USA, na hii na yenyewe ilibamba kwa nafasi yake. Pia Wanyaturu wakaona wasimwache hivi hivi, wakamwachia hichi hapa kibao ambacho kilimsindikiza jamaa kuondoka, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimebamba kwa wiki hii hapa, na ilichukua nafasi ya pili, iliachiwa Machi 9 2024, na mpaka muda huu ina like 490 na viewers ni K4.3. Ngoma yetu ya kwanza na ya kumalizia, turudi tena kwa Saddie Brown kwa kufunga kipindi chetu, ni ngoma ya Big Sadi featuring Fighter ambayo inaitwa Kiangara. Ngoma hii iliachiwa Machi 9, 2024 ambako ina like 793 na viewers ni K5.7. Mpaka muda huu hapa nafikiri nimekujuza mambo mengi sana ambayo yametokea wiki hii hapa, ambako watu baadhi wamepata vitu vyao, watu baadhi wamesindikizwa, watu baadhi wameachia ngoma zao na vitu kama hivyo. Ndo Manufaa ya kuwa na sisi kwenye kipindi cha Zilizobamba ni kuja kukuhabarisha kile ambacho kinakuwa kimebamba kila wiki. Na turudi kwa Saddie Brown kwa kufunga kipindi chetu, maana nimeshakujuza mengi sana, mengine naweza kuja kudanganya kutokana na kwamba nitakuja kusema ambayo hayakutokea, lakini haya ambayo nimeyasema hapa ndo ametokea, na kama nitakuwa nimechelewa kwa moja kati ya tukio nitakuwa bado labda sikuiona au ngoma na vitu kama hivyo, nafikiri utakuwa umenielewa. Saddie Brown, kwa kufunga labda turudi kidogo na wasanii wetu sasa, mashauri kutoka kwako, washauri kidogo leo.
Leo na washauri wasanii wenzangu kwa tu focus sana. Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa mtu yoyote ambaye ana focus. Ndo kama hivyo.
Okay, Saddie Brown, ni neno moja tu kwa mashabiki zako labda mwaka huu.
Ya, washabiki zangu mimi najua ni wanangu sana.
Yes.
Ya mwaka huu wazidi kunisupport na najua bado wanaendelea kunisupport. Au watapata vigongo vikali sana.
Yes.
Ndio.
Okay, Saddie Brown unasema mashabiki zako ni wanao sasa, na hii imekuwaje? Kuna zile unavimba mtaani nini, ushakutana na hizi comments kuona kwamba majamaa zako labda tena wakijiweni hivi hutaki kuwaona na nini, wanakuwa wanakuzungumzia mambo kama haya, labda ukipita kijiweni na vitu kama hivyo.
Hamna kitu kama hiyo.
Ndio.
Yeah.
Labda wewe uvimbaji.
Nitavimbaje bro?
Ndio.
Ya mimi najielewa, naelewa kazi ambayo nafanya bro. Ndio.
Ni kipi ambacho labda hatukijui kwenye kurudi kwa Saddie Brown? Ni kitu gani ambacho hatukijui labda na ambacho labda hatujakiuliza hapa, hatujakizungumzia pia?
Kitu ambacho hamjui kwanza ni kwamba tuzo za mwaka huu, zile ambazo mnaonaga ni first zile ni za kwangu mimi. Ya zile waniachie wasahau kwa watazipata mimi tuzo zangu mimi zile. Ndio.
Okay, vizuri sana na naamini hapo unapingana na kauli ya Nyago pia na KYZZOBOY, ndo ambao wamesema miaka hii yote hapa kama minne mitano watakuwa wanachukua.
Mimi niliwaambia tangu kitambo, niliwaambia bwana, au kuanzia sasa ni Saddie Brown on trending mpaka miaka ya mbele. Sasa bado hawajaelewa tu bro.
Kwa hiyo waamini kitu kama hicho, kauli zile zimepingwa yani.
Zimeshapingwa, zimepingika.
Yes. Okay.
Nguvu mpya bro.
Yes.
Ndio.
Okay, vizuri sana Saddie Brown, tuseme asante kwa muda wako na asante kwa kutufuatilia wewe ambaye unatuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa naye Saddie Brown kwa kipindi chetu cha Zilizobamba, na nafikiri nimekuhabarisha vyote ambavyo vimebamba, na kama nitakuwa na kitu ambacho nitakuwa nimesahau kitakuwa kijanaswa na kamera zetu za Kasaco TV au target zetu za Kasaco TV kwa wiki hii hapa, lakini jaribu kufikisha vitu vyako na ili vizungumziwe. Unajua ukizungumziwa pia na wewe unazungumza na vitu kama hivyo. Pia niseme asante kwa wewe ambaye uko nyuma ya kamera hapo, sitaki kukutaja sana, watu wanakuelewa kama mjomba wangu pia, na niseme tu asante kwa kunionesha na kunifanya nionekane mbele ya watu ambao walitaka kukiona hichi kipindi cha Zilizobamba tena wiki hii hapa. Niseme bye bye na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Kasaco TV, we make it happen.